Nimetambua ya kwamba mshahara wa dhambi
Nimetambua ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti,
ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele.
bali karama ya Mungu ni uzima wa milele.
Ewe Yesu, mwana-kondoo wa Mungu uliyekufa kwa ulimwengu wote, jioni ya leo umebisha hodi ndani ya moyo wangu.
Ewe Yesu, mwana kondoo wa Mungu uliyekufa kwa ulimwengu wote, jioni ya leo umebisha hodi ndani ya moyo wangu.
Nafungua moyo wangu Yesu, uje jioni ya leo.
Nafungua moyo wangu Yesu, uje jioni ya leo,
Popote naposikia sauti hii ya kwamba ewe Yesu, nakubali leo unisafishe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
popote unaposikia sauti hii ya kwamba ewe Yesu, nakubali leo unisafishe kwa damu yako, kwa damu yako Yesu.
Najuta Yesu kwa kila dhambi niliyoitenda.
Najuta Yesu kwa kila dhambi niliyoitenda.
Ewe Yesu, ulikuja ulimwenguni kuja kuokoa mwanadamu.
Ewe Yesu, ulikuja ulimwenguni kuja kuokoa mwanadamu.
Jioni ya leo ninakubali upendo wako.
Jioni ya leo ninakubali upendo wako.
Neno lako linasema yoyote ajaye kwako hutamtupa nje kamwe.
Neno lako linasema yeyote ajaye kwako utamtupa nje kamwe.
Ewe Yesu, ewe Yesu, na umeahidi kwamba utamfanya kiumbe kipya, ya kale yamekwisha na amekuwa ni mapya.
Ewe Yesu, ewe Yesu, naumia hii kwamba utamfanya kiumbe kipya, ya kale yamekwisha, yamekuwa ni mapya.
Ewe Yesu, nakubali jioni ya leo kupokea msamaha wa dhambi.
Ewe Yesu, nakubali jioni ya leo kupokea msamaha wa dhambi.
Ewe Yesu, leo ninatangaza ya kwamba ulikufa na ukafufuka na uko hai.
Ewe Yesu, leo ninatangaza kwamba ulikufa na ukafufuka na uko hai.
Jioni ya leo nimechoka na dhambi ya roho ya uzinzi, nimechoka na dhambi ya kuloga usiku.
Jioni ya leo nimechoka na dhambi, roho ya uzinzi, nimechoka na dhambi ya kuroga usiku.
Usiku wa leo ulisema mtu yoyote alindapo nyumba vitu vyake huwa salama, vitu vyake huwa salama.
Siku wa leo ulisema mtu yoyote alindapo nyumba vitu vyake huwa salama.
Mtu yoyote alindapo nyumba vitu vyake huwa salama.
Mtu yeyote alindapo nyumba vitu vyake huwa salama.
Anapokuja mwenye nguvu kuliko yule aliyoko, anamnyang'anya vitu vyote na anachukua ule mji.
Anapokuja mwenye nguvu kuliko yule aliyeko, anamnyang'anya vitu vyote na anachukua ule mji.
Jioni ya leo Yesu, najikabidhi kwako maisha yangu yote.
Jioni ya leo Yesu, najikabidhi kwako maisha yangu yote.
Naomba tunavyoimba wimbo watu wasogee mbele, tukaombe tumalize. Watenda kazi yenye uwezo ya kubadilisha maisha ya wanadamu.
Roho Mtakatifu yenye uwezo ya kubadilisha maisha ya wanadamu.
Nimetoka mbali, narudi. Tuombe watu, watumishi, tuombe watu.
Baba, katika jina la Yesu, inua mikono yako juu.
Jesus.
Wakati ambapo Mungu anaachilia uponyaji, hakuna nguvu ya giza itakayokaa juu yako. Katika jina la Yesu Kristo, kila adui aliyewaonea, ninaapisha mipango ya adui kuachia maisha ya watu hawa katika jina la Yesu Kristo.
Aliyoweka mipango, aliyoweka mipango, kila mipango iliyowekwa na adui, walichonena kwenye maisha, walichotamka kwenye maisha.
Ninavunja ila, ninaamuru magonjwa yaachie maisha yako, pokea uzima.
Kizunguzungu.
Ndio unachosikia
Ndio.
leo au lini? Haufahamu kama unasumbuliwa na nguvu za giza? Unakaa wapi?
Kama pinga.
Unakaa Mapinga.
Yes.
Sasa umefunguliwa. Sema Bwana Yesu, kuanzia leo nafunguliwa.
Bwana Yesu, kuanzia leo nafunguliwa.
Ewe shetani, ni mwizi, unaiba akili, unaiba fahamu, unaiba nyota.
Wewe shetani ni mwizi, unaiba akili, unaiba fahamu, unaiba nyota.
Kuanzia leo damu ya Yesu ingia ndani yangu, napokea uzima.
Kuanzia leo damu ya Yesu ingia ndani yangu, napokea uzima, hakuna uchawi wala uganga juu yangu kuanzia leo, kwa jina la Yesu.
Hakuna uchawi wala uganga juu yangu kuanzia leo, kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa kuwa ni mwema. Mtoto huyu amepokea uzima na uwe mzima kwa jina la Yesu, wasikurudie tena. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sikiliza, kuna Karatasi umepewa hiyo. Hiyo ni kwa ajili ya kukuongoza na kuelewa. Huduma hii ni endelevu, na nadhani kuna namba ya simu hapo kwenye hicho kipeperushi. Lakini kama unahitaji msaada wa private, kama mnahitaji msaada wa private, njoo nyuma ya gari huku. Watu wanatafsiri wokovu ni umaskini, wokovu ni watu walioshindwa. Hapa tuna wasomi, tuna watu wamebarikiwa. Haya magari unayoona hapa ni ya watu waliokoka. Tunaona hapa kuna V8, hapa kuna hiyo sijui Rush sijui nini, na magari mengine yamepaki nyuma. Hatutafuti pesa, tunaitafuta roho iliyopotea. Mmoja wapo mnayeniona hapa, kwa kuwa sikupata nafasi, kichwa hiki kilikuwa kinasuka nywele, masikio yalikuwa anavaa heleni. Kama ningetoa shati, kuna matatu nimechora. Wakati huo naitwa Tolu Mnyama, ni kijana mmoja hatari muuni ambao sio wa kawaida. Walikuwa wanasema mimi teke, walikuwa wanaitwa teke sululu ngumi jiwe. Ni mtoto wa mjini muuni kupita maelezo. Lakini sikiza niwaambie, huu sio mchezo wa kuigiza. Yuko Yesu anaweza kubadilisha system ya wewe ambaye umeshindwa, dini imeshindwa, kila mahali umeshindikana. Yuko mwanamume mmoja anaweza kuondoa system ya ukahaba, system ya uvutaji bangi, system ya madawa ya kulevya, system mbovu, akaweka system mpya, ukawa mtu sahihi, raia mwema. Sisi tunahubiri Injili kama falsafa ya kufanya watu kuwa raia wema, na tunawaambia Watanzania watii sheria bila shuruti. Wako vijana hapa walikuwa wabaya, wakabaji hapa, wangeinua mikono yao mngeelewa.
Yes.
Kile chochote hapa ni uchungu, ni moyo wa huruma, kwamba wako watu wanatamani kujua ukweli uko wapi. Leo mahubiri ni mengi sana, lakini sio yote yanayofaa, sio yote yanayokuambia habari za mbinguni. Lakini hapa ni tofauti. Hatuhubiri magari kwa sababu ukifanya kazi utayapata. Hatuhubiri elimu, ukisoma utafanikiwa. Hatuhubiri kuolewa kwa sababu kuolewa ni haki yako. Hapa tunahubiri habari za ufalme wa Mungu usiopatikana kwa mali, usiopatikana kwa elimu, usiopatikana kwa cheo, unapatikana unapomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Pigo hewani.
Hallelujah, glory. Sifikiri hatujasoma, tumesoma. Hao nipige mstari kidogo wa Kiingereza.
Praise the Lord. The Lord.
I can do all things through Christ who gives me strength.
Yes.
Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Pigo hewani hiyo.
Mtu akisoma kidogo siwezi kuokoka, wewe utakufa bure. Kwa sababu uliyesoma na wewe mrembo, wote tukiamka asubuhi tunapiga mswaki, kweli si kweli? Nenda chooni usinawe uone na urembo wako. Sikiliza hapa, tuko serious. Tunazitafuta roho zilizochoka na dhambi, machangudoa waliochoka na uchangudoa, waliorogwa kufanya uzinzi, waliorogwa kulewa. Mwenzenu nilikuwa nalewa na rara mpaka kwenye chupa, sembuse wewe. We bado sana. Kwa hiyo watu wakituangalia kama tunacheza. I'm not a pray here. I am serious man.
Yes. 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 Hallelujah.
Yeah.
Yeah, can you translate in Swahili to English?
Yeah. Kama uko huko, sikiliza nikwambie. Injili umeisikia. Leo ukienda kufanya dhambi, nataka niombe maombi mabaya. Aliyesikia injili hajaokoka na anaenda kufanya uzinzi, maombi yangu leo upate ukimwi.
Na wanasiane huko huko, siachiane.
Hawataki sasa.
Yes.
Mungu alichoka akasema usiombee watu hawa. Mnataka msaidiweje? Ni gharama. Gari ziko hapa, maspika hayangurumi bure. Tumechoma kwa sababu ya upendo. Tunaitamani roho moja, tunamtamani mtu mmoja. Mnaihangaisha serikali. Serikali mnaipa wakati mgumu. Serikali kubeba wawezi. Majela yamejaa. Yesu anaweza kukomboa maisha yako. Usiwe mtu wa jela tena, ukawa raia mwema kwa ajili ya wananchi pia.
Yes. Preach.
Kazi hii inaendelea. Kama wewe ni teja ungo umekushinda, yuko Yesu hapa. Kama we ni mzinzi, yani unazini mpaka na miti na vidole vyako chumbani kwako, njoo hapa, yuko Yesu anayeondoa ukahaba, anayeondoa roho ya uzinzi, yuko hapa. Usifanye mchezo. Asante Yesu, ninashukuru. Kuna watu wamesikia na ninaamini yuko Mungu.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Makutano. Makutano, haleluya. Yesu wetu ni mshindi Na anajibu papo kwa hapo. Hapa tukuja kutangaza siasa, tumekuja kuzungumza reality kabisa ya mwanadamu, vile ambavyo Mungu atakavyomfanyia. Huyu ndugu alikuja hapa hajiwezi kabisa. Baada ya neno na maombi na maombezi, akashuhudia kile ambacho Yesu amefanya kwenye maisha yake. Hebu shuhudia kile ambacho Bwana ametenda. Unaitwa jina gani na Yesu amefanya nini?
Naitwa Bwana Abdul Karim Michael Mtembezi, nimepita hapa.
Ongeza sauti tafadhali.
Naitwa Bwana Abdul Michael Mtembezi, nimepita hapa, nimesimama, nikasikiliza mahubiri, nikajisikia mwili wangu ulikuwa haupo sawa, lakini baada ya kufika hapa kupata maombezi kidogo, basi nimeshukuru Mwenyezi Mungu Bwana amenipa uwezo wa kupata nguvu kidogo, najisikia niko vizuri kabisa.
Haleluya! Umesema jina lako ni nzuri. Hebu niseme jina lako kwa nguvu kabisa.
Bwana Abduli,
Anaitwa Bwana Abduli. Yesu ana upendeleo. Kina Zuena, kina Abduli, kina Yusufu, kina Musa, kina Joni. Yesu alikuja kutafuta aliyepotea. Hakuja kutafuta kabila, hakuja kutafuta dini, hakuja kutafuta mila, alitafuta aliyepotea. Kwa hiyo sasa hivi unashuhudia wewe ni kiumbe kipya kwa Yesu.
naamini.
Embu nyanyua mikono yako juu. Funga macho yako. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru mfalme wa mbingu na nchi, uliyenipa nafasi ya kutubu.
Bwana Yesu, nakushukuru ulionipa nafasi
Uliacha wengi katika ukoo wangu na familia yangu, na ukaamua kunitafuta mimi kwa gharama hii.
niliacha wingi mazingira
Bwana, ninakuja mbele zako.
nikaamua kutafuta mimi nakuja mbele zako,
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima milele.
futa katika kuandika katika
Ninakupokea we Bwana Yesu, ukawe Bwana na Mwokozi wangu.
Bwana,
Kuanzia leo nitakuwa mwanafunzi wako, nitakuwa mhubiri wa Injili, wa kueneza Injili ya Bwana Yesu, na iwe ni ushuhuda ya kwamba Abduli aliyeokoka kanisani, aliokoka kwenye mkutano, aliokoka barabarani, aliokoka kwenye open air, sasa ni mchungaji kwa jina la Yesu.
kuanzia leo utakuwa mwanafunzi, utakuwa mhubiri wa kueneza injili iwe ni
Nataka nikutamke na nikutawaze kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tunakuingiza kwenye ufalme wa mwana pendo lake. Tunavunja kila madhabahu, tunateketeza kila sauti za mapepo na majini, kila majini maruani, kila majini makata. Toka kwa jina la Yesu. Achia ufahamu, achia akili. Tunaachilia damu ya Yesu na tunamwingizia nguvu za Roho Mtakatifu zikamlinde, akakue kiroho, akanenepe, akafanye kazi ya Bwana. Nenda kwa watenda kazi wa kuelekeza. Haleluya.